Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Hapa nilipo ni Zanzibar na katika viwanja vya Mao Zedong ambapo nyuma yangu ni timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wao ambao unafanyika kesho. Nataka nipige story mbili tatu na msemaji mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally. Namuona pembeni my brother bana, sogea kidogo hivi ndo kuna mwanga mzuri tuweze kuzungumza. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi bana?
Uko poa mtaalamu?
Niko vizuri sana.
Bwana, juzi tumekutana Dar es Salaam, leo tumekutana Zanzibar, lakini siku mbili tu mshaanza kunenepa. Mashallah.
Maisha mazuri ya Simba Sports kaka.
Yaani ina maana Simba ndo imekunenepesha hivi.
Sasa umeona imenenepa kaka. Na sio kunenepa, tunakung'aa juu.
Na kung'aa.
Simba hiyo kaka.
Nataka nifahamu manake umetambulishwa jana rasmi, lakini ilikuwa watu kama mshtuka, ilikuwaje? Unajua hata tetesi haijai kuvuja kwamba bwana Ahmed Ally anaweza akaenda pale Simba. Tupe siri nyuma, ilikuwaje? Maanake lazima wewe mwenyewe ulifuatwa na uliambiwa namna gani walikuwa approach, na ilikuwa na ugumu wowote kuhakikisha kwamba najiunga na Simba naacha kazi yangu hii?
Ilikuwa surprise kwa sababu ndo sifa ya taasisi imara. Taasisi lazima iwe na uwezo wa kudhibiti taarifa zake. Kwa hiyo ulikuwa ni mchakato wa ndani ukafanyika kindani ndani, na hii ni ishara kwamba Simba ina watu makini, wenye vifua, wenye uwezo wa kufahamu jambo na wakalikalia kimya. Sio ile taasisi ya watu maroporopo hivi wakishaona kitu basi kesho siku kwenye mitandao kama hadithi ya huyu. Hapana, Simba ni tofauti. Ndio maana mchakato umekuwa surprise, kila mmoja ameshtuka, kila mmoja ameshangaa, hakuna ambaye aliwahi kudhani, lakini ni mchakato ambao umechukua takriban mwezi mmoja hadi kukamilika kwake. Kwenye swali lako la pili, kama kuna ugumu wowote ambao niliupata, nikiri kwamba hakukuwa na huo ugumu kwa sababu ya ukweli kwamba Simba ni taasisi kubwa, my brother. Ni taasisi ambayo kila mtu angependa kufanya kazi, ni taasisi ambayo inavutia kufanya kazi. Kwa hiyo walivyoniambia bana, tunataka tufanye kazi na wewe, nikasema wow, pochi limeanguka barazani kwangu. Nikamwambia tu niko tayari kufanya kazi. Kilichofuata ikawa ni makubaliano binafsi na hatimaye jana jambo likakamilika, wana wa Tanzania wakafahamishwa na kazi nikaanza rasmi jana hiyo hiyo.
Walikwambia uanze hiyo hiyo au wewe mwenyewe tu usongo wa kazi?
No, sasa sikuwa na sababu ya kusubiri chochote. Tayari kazi iko mezani kwangu na tayari taasisi ipo kwenye operations. Sasa sina sababu ya kusema nikae nyumbani. Kwa hiyo nikatoka huku moja kwa moja nikaingia huku nikaendelea na kazi, kwa sababu ningesema nisianze kazi manake ningebaki nyumbani wakati timu iko Zanzibar. Kwa hiyo nikaacha nikaingia kwenye boti nikaja Zanzibar kuanza kazi.
Ndio, nataka nifahamu target yako katika ukiwa na kama msemaji mpya wa Simba Sports Club. Miongoni mwa watangazaji ambao mimi nilikuwa na wakubali wa TV, wewe ni mmoja wapo. Kule umefanya katika kiwango cha hali ya juu sana.
Sana sana.
Katika asilimia zote. Huku target yako ni ipi?
Uko sahihi. Target yangu ni kufanya kazi ile ile kwa ustadi ule ule na kwa uwezo ule ule, na hilo naliweza, halina shaka ndani yake. Tayari Simba ina platforms zake za kihabari. Tuna Simba app, tuna YouTube channel, tuna website, kuna account Twitter, kuna account Instagram, kuna account Facebook. Kwa hiyo jukumu langu kama mkuu wa hii idara ni kuzisimamia hizo platform zote ziweze kukua zaidi. Of course sasa hivi zimekuwa, hakuna timu ambayo inatufikia kwenye app, hakuna timu ambayo inatufikia kwenye Instagram, Facebook wala YouTube. Lakini sisi hatushindani na hawa waliopo hapa ndani kwa sababu sio size yetu. Tuna wakusudia wakubwa zaidi yetu huku tukashindane nao. Kwa hiyo jukumu langu ni kuzifanya hizi platforms kuwa kubwa zaidi na ziwe sehemu ya mapato ya klabu. Simba app inapaswa kuingiza mapato ndani ya klabu, YouTube channel inapaswa kuingiza mapato kwenye klabu pamoja na account za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kwa hiyo target yangu ni hiyo, kuzifanya hizi platforms kuwa kubwa zaidi ambavyo zilivyo hivi sasa.
Ndio. Taaluma yetu kwa huku kwetu tunazungumzia, maana kwa wenzetu iko tofauti, kwamba unapokuwa katika kama mimi hapa mwandishi wa habari, unakuwa unaficha mapenzi yako, labda watu hawataki kufahamu kwamba huyu yuko upande fulani au yuko upande fulani, wanaogopa kwa maana unaweza kuwa labda unapendelea sehemu fulani. Wewe ulikuwa nao pia umefanya hivyo. Nataka nifahamu kitu kimoja, Simba walijuaje kwamba Huyu ni mtu wetu. Maanake katika hizi timu huwezi kupata kazi kama una element na hiyo timu.
Kweli.
Nataka nijue walijuaje wewe ni mnyama.
Na ukikosea anaweza akatokea mabaya zaidi. Kwa hiyo lazima wawe makini. Ni kweli hakuna ambaye alikuwa anafahamu upande wangu ni upi. Hata Simba wenyewe hawakuwa wanafahamu upande wangu ni upi. Kwa hiyo baada ya kuniona wakanipenda, wakatamani kufanya kazi na mimi. Hivyo wakalazimika kuniita na kuniuliza, bana tunataka kufanya kazi na wewe. Uko tayari kufanya kazi na sisi? Na kitu kimoja nikwambie, ukikubali kufanya kazi Simba wakati huipendi Simba, unajitesa mwenyewe. Ukikubali kufanya kazi Mtibwa wakati huipendi Mtibwa, unajitesa mwenyewe. Utakuwa unajua kuna attitudes alafu kuna mapenzi. Vitu hivi viwili kama haviendi sawa, huwezi kufanya hiyo kazi yako kwa uadilifu. Labda ujazejaze tu unafiki unafiki, lakini kama huipendi Simba, ukifanya kazi ndani ya Simba utakuwa unajiunguza mwenyewe moyo wako. Kwa Simba walivyoniambia tunahitaji kufanya kazi na wewe, yes. Na kwa kuwa mimi Simba ndio timu yangu ambayo naishabikia, nikasema okay, kipele kimepata mkunaji, wacha niende nikafanye kazi ya nyumbani. Kwa hiyo nikawathibitishia kwamba mimi ni mwenzao. Ilikuwa ngumu.
Sponga kabisa.
Yes, ilikuwa ngumu na wao pia kunielewa. Lakini nikawaambia kwamba kama hamnielewi maana yake ni kwamba mimi nimefanikiwa kwenye kazi yangu ya uandishi, kwa sababu nyinyi hamnielewi, wengine hawanielewi. Kwa hiyo kama mwandishi nimefanikiwa, nimekaa neutral kiasi hawanielewi, lakini ondoeni mashaka, mimi ni mwenzenu, nipeni kazi tuiendeleze Simba. Wakanielewa, wakaniamini, nipo kazini.
Ndio. Wakati upo Azam TV, wakati unamaliza maliza pale kama ni mshike mshike, kuna vibonzo ulikuwa unavipiga vilikuwa vinaenda sana mjini vile. Mara unawapiga bwana, ukimkuta mara Yanga kesho asubuhi fungua mlango labda unakuta labda nini.
Yeah.
Vitaendelea vile?
Sasa hivi akili kubwa, akili nyingi ni kwenye kuizungumzia zaidi Simba. Vibonzo haviepukiki, lakini sio target kubwa. Target yangu kubwa ni kuzungumzia mazuri ya Simba, ni kuwazungumzia wachezaji wa Simba, ni kuzungumzia project planning pamoja na kampeni mbalimbali ambazo Simba tunazo. Kwa hiyo sijamaliza, yani nadhani sitomaliza kuzungumzia mema ya Simba. Kwa hiyo hai nazungumza.
Simba yenyewe inazungumzika?
Kaka, unaiona Simba Sports hiyo? Mazoezini tu hatari namna hii, watu kama wote. Sasa unachaje kuzungumzia taasisi timu kubwa kama hii? Kwa hiyo nitajikita zaidi kwenye kuzungumzia Simba. Kuna mengi ya kumwelezea Pape Sakho, kuna mengi ya kuzungumzia kuhusu Manula, kuna mengi ya kuzungumzia kuhusu Kibu, kuna mengi ya kuzungumzia kuhusu John Bocco, kuna mengi ya kuzungumzia. Kwa hiyo sidhani kama nina haja ya kuanza kuhangaika na vitu vingine wakati ndani pia sijamaliza.
Ndio. Mimi nashukuru sana, nimefurahi kuongea na wewe, lakini tumalize na hii.
Yeah.
Kuna wasemaji hapa watatu ambao nataka nikutajie. Yupo Tobias Kifaru, yuko Masau Bwire, yuko Haji Manara. Msemaji gani ambaye wewe anakuvutia zaidi kati ya hawa watatu? Manake ni wasemaji wa muda mrefu kidogo na wamefanya vizuri, tunaweza kusema wamelisaidia soka letu kwa namna moja au nyingine.
Kuweka kumbukumbu sawa sawa katika hao watatu uliowataja, wawili kweli ni maafisa habari na mmoja ni mhamasishaji. Kwa hiyo sidhani kama anastahili kukaa kwenye kundi la maafisa habari, lakini
Basi maafisa habari hao wawili waliobaki kama umemtoa Masau.
yes, Tobias Kifaru na Masau Bwire kwangu hakuna namba moja wala namba mbili, wote ni namba moja. Yes, nimefanya nao kazi kwa muda mrefu, nimejifunza mengi kutoka kwao na nadhani kila mtu anapaswa kujifunza kwa Masau, kila mtu anapaswa kujifunza kwa Tobias Kifaru. Ni somo tosha la maafisa habari hapa nchini Tanzania. Mimi pia ni mwanafunzi wao. Kwa hiyo kwangu mimi Masau Bwire namba moja, Tobias Kifaru namba moja.
Nikushukuru sana brother na Mungu akubariki. Muda ule uliniambia hakuna kufanya nini pale, kuzuia nini?
Eh?
Uliniambia jua sio ilikuwa nafanyaje pale? Hakuna kuzuia nini?
Nimesahau.
Uliniambia hakuna kuzuia mwanga wa jua. Ulikuwa na maana gani?
Tukutane tarehe 13 kwenye fainali ya Mapinduzi.
Ndio nitaelewa.
Utaelewa.
Ah, shukrani.